Ndani ya moyo wako, na kusii, fungua mlango uone, fungua mlango uone, fungua mlango uone, siku zako utaziona. Nasema kuanzia leo siku zako utaziona, kuanzia leo siku zako utaziona, kuanzia leo mafanikio yako utayaona. Sikiliza mtumishi, endelea. Mtumishi, endelea.
Amina. Ufunuo wa Yohana sura ya 3 nasoma mstari wa 21.
Mstari wa 21 unasema,
Yeye ashindaye
yeye ashindaye.
nitampa kuketi pamoja nami.
Ishia hapo, nisubirie hapo mtumishi. Biblia inasema yeye ashindaye. Sikiliza, yeye ashindaye, yani atakayemshinda shetani, yani atakayemshinda shetani, yani nyuma ya shetani amshinde, anasema atampa kukaa karibu naye. Sikiliza, nataka nikwambie ya kuwa sisi tuliookoka tuna vita nzito, lakini vita yetu si ya damu na nyama. Sikiliza, vita yetu si ya damu na nyama. Vita yetu ni ya Mungu aliye mbinguni. Vita yetu ni ya Yesu aliye hai. Vita yetu ni ya Mungu aliyeketi mahali pa juu palipoinuka. Oh, haleluya!
Amina.
Endelea mtumishi. Oh, haleluya.
Katika kiti changu cha enzi,
Katika kiti changu cha enzi.
kama mimi nilivyoshinda nikaketi pamoja na Baba yangu
Oh, haleluya. Anasema kama mimi nilivyoshinda. Unajua alimshinda nani? Alimshinda shetani
katika kiti chake cha enzi.
katika kiti chake cha enzi. Haleluya.
Amina.
Anasema kama mimi nilivyoshinda, kama mimi nilivyoshinda kwenye kiti changu cha enzi. Haleluya.
Amina.
Anaomba na wewe uwe miongoni mwa wale washindi watakaoshinda kwenye kiti chao cha enzi, wakikaa wanazunguka kwenye kiti cha enzi, nawe uwe ni mmoja wa wale wanaozunguka. Wewe ni mmoja wa wale wanaotabasamu. Wewe ni mmoja wa wale wanaosali na kuhubiri. Wewe ni mmoja wa wale wanaoelekeza maserafi na makerubi.
Makerubi.
Mungu akufungue akatazame juu yako, na si na kuamini kwa jina la Yesu.
Amen.
Endelea, mstari wa 22 unasema
Mstari wa 22 unasema, yeye aliye na sikio na alisikie neno.
yeye aliye na sikio kwa jina la Yesu ninaapiza asikie kwa jina la Yesu. Endelea.
Alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa.
Alisikie neno hili ambayo Roho aliambia makanisa. Alisikie neno hili ambayo Roho aliambia makanisa. Ni Ufunuo Yohana 20:22. 20, aisikie makanisa, aliambia makanisa. Endelea, malizia
22 ya sura ya 3 3.
22. Haleluya. Nataka nikwambie, wakati nalitafakari somo hili, niliona Roho wa Mungu anakuja kuongea nami. Niliona Roho wa Mungu anashuka kuongea nami. Akasema, sikiliza nikwambie Zakaria, dunia ya leo imefika mwisho. Wanadamu wamekuwa wenye kujipenda wenyewe. Wanadamu wamekuwa wenye kujipenda wenyewe. Yaani hakuna mtu ambaye anayempenda mwenzake. Yaani hakuna mtu ambaye analizika kumwona mwenzake anateseka. Yaani ukimwona mwenzako anateseka, we moyo wako unafurahi. Ukimwona mwenzako analia, we moyo wako unalukaluka. Ukimwona mwenzako anateseka, we moyo wako unafurahi. Sikiliza nikwambie leo. Nataka nikwambie leo ya kuwa leo ni mwisho wa shida zako. Leo ni mwisho wa ubaya wako. Leo ni mwisho wa nguvu zako za ubaya. Ninazinyofoa kwa jina la Yesu Kristo. Wakati mwingine unaweza kuhisi ya kuwa Mungu hayupo. Wakati mwingine unaweza ukahisi ya kuwa Mungu hakufanyii vyema, lakini bado hujafika pale ambapo panapohitajika. Sikiliza, utakapofika pale panapohitajika, Mungu atafanya njia pasipo njia. Anasema mimi nitafanya njia pasipo njia, nitainua maserafi na makerubi kwa ajili ya kutazama yale mambo unayoyaona na yasiyoonekana kwenye ulimwengu wa macho, nayaleta kwenye ulimwengu wa roho. Utakuwa ukitembea nayo na kuyaona. Wakati Mungu anasema, sikiliza, nakusihi na kukushauri, Roho wa Mungu yuko na wewe, lakini shetani anakukatisha tamaa. Shetani anakukatisha tamaa mpendwa. Shetani anakunyong'onyesha. Umekaa unataka kwenda kanisani, unasema leo sijisikii kabisa leo, yaani moyo wangu haunipi. Sikiliza, hilo ni pepo kwa jina la Yesu. Unakaa unasema leo sijisikii, maana mchungaji anajisikia sana, mchungaji hayuko sawa. Sikiliza, hilo ni pepo. Umekaa unasema naliona kanisa aliko sawa, naliona kanisa wale waumini wao wakiingia wanakuwa kama wanajikanyaga kanyaga. Sikiliza, hilo ni pepo. Umekaa unasema sioni kama kuna alama za mimi kwenda kanisani. Sikiliza nikwambie, nyakati tulizo nazo ni za mwisho mpendwa. Nyakati tulizo nazo ni za mwisho mpendwa. Mungu atakaposhuka, atashuka kuhubiri, atashuka kuhukumu makabila 12 ikiwemo taifa la Israeli, lile taifa alilolipenda akalizingatia, akalitoa Misri kulielekeza Kanaani. Anasema nitashuka kuhubiri makabila 12 likiwemo taifa la Israeli ambalo ni taifa teule. Ikiwa mtu unaweza kuhukumu unachokipenda, je, wewe ambaye kabila lako halikuwemo kwenye ukurasa huo wa kuhukumiwa, utatupwa kwenye ziwa gani mpendwa? Utawekwa wapi ikiwemo taifa teule la Israeli? Biblia imeandika atashuka kuhukumu, atashuka kuhukumu makabila.